Yes, mambo vipi mwanamichezo, kuelekea hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itaanza kutimua vumbi wiki ijayo weekend, Simba Sports Club atakiona kibarua dhidi ya Simba wa Misri Ahli, mnyama mkali ambaye amekuwa akiiwinda hatua ya robo fainali kwa kipindi kirefu na sasa anataka kuvunja mwiko wa kuwa anaishia kwenye hatua hiyo ya robo fainali akitaka kucheza nusu fainali, lakini anakutana na bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia Young Africans wamepewa the heavyweight kwenye soka la Afrika kwa sasa, lakini pia Young Africans wamejikuta na wao ni heavyweight kwa soka la Afrika kwa sasa. Msimu uliopita wamecheza fainali ya kombe la shirikisho na msimu huu wanahitaji kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na hata ikiwezekana basi fainali, kama ambavyo walifanya surprise kwa msimu uliopita. Wamesurprise watu wengi kwenda kucheza hatua ya robo fainali, kama ambavyo wengi hawakuamini kama Young Africans wangeweza kufika hapo baada ya kipigo kizito cha goli 4-0 dhidi ya CR Belouizdad kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, basi wakawa wamechukua tiketi ya kwenda kucheza hatua ya robo fainali. Na hii ni probability to win CAF Champions League kwa msimu huu, yaani uwezekano wa timu ambazo zinaweza kushinda kombe la klabu bingwa kwa msimu huu na kwa percentage yake. Timu ya kwanza inayopewa asilimia kubwa ni Mamelodi Sundowns, asilimia 24. Kumbuka hawa ndio wapinzani wa Young Africans kwenye hatua ya robo fainali. Lakini pia timu ya pili ni Al Ahly kutoka Misri. Hawa wanapewa asilimia 20 ya kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena, na hawa ni wapinzani wa Simba Sports Club, na asilimia 14 zinakwenda kwa Esperance de Tunis wakiwa na asilimia 14 za kuchukua ubingwa. Asilimia 12 zinakwenda kwa Petro de Luanda ikiwa ni timu ya nne ambayo inapigiwa chapua kwenda kuchukua ubingwa kwa msimu huu wa 2023 2024 wa CAF Champions League, asilimia 12. Young Africans anashika nafasi ya tano kwa probability hiyo akiwa na asilimia 10 ya kwenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League kwa msimu huu. Maajabu yanaweza kujirudia na kile walichokifanya msimu uliopita, msimu huu wanaweza kukifanya kwa ubora zaidi. Na timu ya sita ni ASEC Mimosas, wao wakiwa wanapewa asilimia 8 za kwenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League kwa msimu huu. Nafasi ya saba yupo Simba Sports Club akiwa na asilimia 6 sambamba na TP Englebert Mazembe ambao wao wamepewa asilimia 6. Chanzo ni Africa Soccer Zone. Mzee wa Jambia anasema uwezekano wa kutoa ubingwa CAF Champions League 2023 2024. Umeona timu yako ina asilimia ngapi? Huwezi jua ya Mungu mengi, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you thy. Na hivi ndivyo orodha ilivyokaa kuanzia mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho kwa probability ya kwenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League kwa msimu huu. Young Africans wanaonekana kuwa bora zaidi dhidi ya ASEC, TP Englebert Mazembe na Simba Sports Club. Je, wananchi wanashindwa kumpasua Mamelodi Sundowns kwenye uwanja wa nyumbani? Basi wanayo kila mbinu ya kuweza kutumia kama iwapo wataweza kufanya kile walichomfanyia CR Belouizdad, basi tunaiona Young Africans ikienda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika iwapo watautumia vema uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka wako nyumbani na mchezaji wao wa kiungo na nahodha Mamelodi Sundowns Themba Zwane. Themba Zwane ataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns kwa kadi tatu za manjano ambazo amezipata kwenye michezo tofauti tofauti. Kadi mbili amepata dhidi ya TP Englebert Mazembe na moja amepata dhidi ya Pyramid ya Misri ambao wao walishia hatua ya makundi. Kwa kikosi walichonacho Young Africans na kwa kikosi walichonacho Mamelodi Sundowns, nani anakwenda kucheza hatua fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kwa msimu huu? Wananchi wakiwa wamejipanga vilivyo kwenda kucheza hatua hiyo ya nusu fainali.